Na mtazamaji, hatimaye mrithi wake Raila Odinga katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, ambaye huenda akaweza kuongoza muungano huo wa Azimio kwa kuwania kiti cha urais mwaka wa 2027, hatimaye ameweza kutajwa. Kutokana na uhakiki wake, wakili maarufu mjini Nairobi Ahmednassir Abdullahi sasa hivi ameweza kuwafichulia wanaazimio mtu ambaye ataweza kuwania kiti cha urais kupitia muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ifikapo mwaka wa 2027 iwapo Raila Odinga ataweza kustaafu. Kaa kitako, bonyeza alama ya like na usubscribe niweze kukujuza taarifa nzima. SC inadaiwa kutabiri rais mtarajiwa wa Jamhuri ya Kenya na kumweka Raila Odinga kwenye notisi. Kulingana na Bwana Abdullahi, wakili maarufu, waziri mkuu wa zamani Raila Odinga anawakilisha tajriba ya zamani, mfalme wa Ukambani yuko hapa kuwakilisha siku zijazo, yani the future, na rais wa zamani Uhuru Kenyatta anawakilisha ulingo wa kisiasa wa sasa, yani the present. Hata hivyo, aliweza kusema ya kuwa wahusika wakuu wa vuguvugu la upinzani nchini Kenya na uongozi wao wanaonyeshwa kushoto ni Mheshimiwa Raila, kama unavyotazama kwenye picha yako mtazamaji. Aliweza kusema kushoto ni Mheshimiwa Raila anayewakilisha zamani, yani the past, katikati ni Mheshimiwa Kalonzo anayewakilisha siku zijazo, yani the future, na kulia ni Honorable Uhuru Kenyatta ambaye anawakilisha wakati wa sasa, yani the present. Aliweza kuandika maneno haya kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kupakia picha yake Raila Odinga, Kalonzo na Uhuru Kenyatta. Na nikiweza kurejelea juu ya picha hiyo, aliweza kuandika maneno haya: "The key figures in Kenya's opposition movement and their hierarchy on display. On the left is Honorable Raila representing the past, in the middle is Honorable Kalonzo representing the future, on the right is Honorable Uhuru Kenyatta representing the present." Hata hivyo, Ahmednassir ameweza kudai ya kuwa Raila Odinga hata hivyo ameenguliwa kugombea katika uchaguzi ujao. Hii inamwacha Kalonzo Musyoka kuwa mtu sahihi wa kuchuana na Daktari William Ruto mwaka wa 2027 tu, na iwapo tutamwona Raila Odinga akiweza kustaafu hivi karibuni, basi Kalonzo Musyoka ndiye atakayeweza kushikilia usukani wa Azimio la Umoja One Kenya na kuweza kuchuana naye Daktari William Samoei Ruto katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Je, mtazamaji wa Simulizi Media ama mfuasi wa baba, unaunga mkono mawazo yake wakili Ahmednassir Abdullahi? Je, unadhani Kalonzo Musyoka ndiye mtu sahihi wa kuweza kuongoza muungano wa Azimio la Umoja One Kenya iwapo Raila Odinga ataweza kustaafu? Au je, una lipi la kusema? Na kuachia uwanja huu wa comment section. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi kama hizi kwa utendeti zaidi.